Chato, nipe zile habari sasa.
Nilienda mtishia, kumbe ni muoga.
Vizuri sana. Itakubidi sahi ukamalizane naye.
Sawa mkuu, limekwisha hilo.
Una habari zozote kuhusu Pato?
Hapana mkuu, na mbona hajakuja kilingeni?
Alijua tutamuuliza kuhusu kafara yake, ndo maanake aliingia mapepe.
Mkuu, hata ikanyesha mvua ya mawe, lazima Pato atatoa kafara.
Penda ujasiri wako Chato.
Na raundi mwana mizimu hutamwona tena duniani mkuu.
Napenda hiyo. Na sahi zingatia mwana mizimu, Pato niachie mimi.
Mkuu, nikimalizana na mwana wa mizimu nije nile nyama ya ndugu yake Pato.
Usijali kwa hilo, niachie mimi. Nyama utaifurahisha.
Sawa mkuu. Tunaweza kuondoka mkuu.
Kwani ushujaa wenu ulienda wapi?
Sio kama unavyofikiria brother.
Siku zako zimeisha, acha nikupoteze.
Ndio umenikumbuka sio?
Usinielewe vibaya tu.
Sawa, na umenitia nini hapa?
Umefikia wapi kuhusu kisasi chako?
Hayo ni mambo yangu, siwezi kumweleza yoyote.
Lakini mimi si mtu wa kando kwako.
Hayo uliyofikiria mimi nimeyasahau kitambo.
Nifanye nini ndio nisamehe?
Kaniletee kichwa cha kamanda, hapo ndo nitakusamea.
Mbona nipa mtihani mgumu kiasi hicho?
Kivipi na majibu uko nayo mkononi?
Hilo jambo kwangu litakuwa gumu.
Sikia nikwambie, huo ndo mtihani wako. Kama taka turudiane.
Beka, nilikwambia nitarudi, ndo mimi sasa. Mbona uniangalie wewe mpuzi wa mwisho ama ni muoga?
Usione simba kanyeshewa ukadhani ni paka, ujue utajiletea madhara wewe.
Nisamehe, sikujua nachezea moto.
Watu wanasema wewe usilolijua hulioni ovyo. Hivyo basi chungana sana na mimi.
Nimesikia kuanzia leo nitafuta mambo yangu.
Kuna kitu nitakueleza kuhusu Shaganga ambacho wewe hukijui.
Ina maana Shaganga ana mambo ya siri na mimi siyajui.
Yeye ashanifuatilia nikampa kichapo kweli kweli, ndio maana siku hizi hanifuatilii tena.
Tosha basi. Nitaamini vipi kuwa sema kweli?
Ili uamini ni kweli. Ukienda umwambie umeshindwa na kazi, aje mwenyewe, basi utaona kikataa na kumtuma chako.
Nakuelewa, niachie shingo yangu.
Shingo nitakuachia, lakini nisikize kwa makini. Kuanzia leo uache uchawi, na kama uona nakutania, endelea.
Siwezi kaidi agizo lako.
Wacha uchawi, na usipoacha ujue utaona jua la kesho wewe.
Za kupotea binti Leila.
Niko ni wewe Ali ndo uonekane.
Mimi kila siku napita na kwenu na sikuoni.
Hujataka kuniona lakini ungetaka ungeniulizia.
Sawa, kwani ulikuwa uenda wapi?
Hata nilikuwa nimetumwa dukani.
Hata wasemaje baadaye tuonane.
Nikipata muda nitakuja.
Sawa, haina shida.
Mkuu, ile kazi ulinituma nimeitekeleza, lakini kuna shida.
Shida gani tena?
Nilishindwa kupambana naye huyo Beka.
Kivipi Chato? Na nguvu unazo.
Ana uwezo mkubwa, lakini sio unavyodhani.
Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Itabidi wewe uende kamalizane naye, manake wewe ndio una nguvu zaidi.
Kama umeshindwa, ufuate mambo mengine.
Mkuu, haiwezekani, na usipoenda mimi naacha uchawi.
Haina haja umpelekee moto hali ya kuwa ameachana na sisi.
Najua kwa nini unakataa, manake ushaipoa kichapo na huyo Beka.
Huo ni uongo, wataka kutugonganisha mimi na wewe.
Mimi Chato, uchawi nimeacha, kumbe ilikuwa wanituma. Nikamfuata Beka ili mimi nione cha mtema kuni.
Leo ndo nimejua nazi mbovu Arabu ya nzima.
Shaganga, hakuna mtu aliyeshauri kuacha uchawi, ile unafiki wako.
Mbona pia Pato ameacha uchawi?
Hata kama mimi Chato nimeacha uchawi, lakini ndugu lazima fariki.
Hata kama huwezi kusoma picha, pia huwezi kunitazama ukaona huyu ni Tina.
Nimefanya hivyo makusudi ndio nione utafanyaje.
Mbona siku hizi wanikwepa kulikoni?
Si ulisema mapenzi yetu ni basi ati kwa sababu mimi ni mwana wa mizimu?
Nilikuwa nakutania nawe Lazizi.
Basi umepoteza nafasi yako kwangu.
Unamaanisha nini sasa?
Kwa moyo wangu.
Eti nini be?
Kama ulivyosikia changu doa.
Lakini mimi ni wako hata ukinikataa mara elfu.
Kwanza niachie mkono wangu niondoke.
Usipoondoka na mimi nakujazia watu sasa hivi.
Mbona unataka kuniletea migogoro sasa?
Okay be.
Pole sana Tunu, maana wale vijana walikuumiza.
Nishapoa lakini bado zamu yao.
Chungana nao sana, maana watakuumiza.
Raundi hii ni zamu yangu.
Una ushujaa sana. Kwani umekula nini wewe?
Nile nini basi nisipokuwa nimejipanga?
Tutauona ujasiri wako.
Ondoa shaka kwa hilo.
Za siku nyingi Aisha.
Poa, tunakuona uko wapi?
Ndiyo, na mbona siku hizi huji kututembelea au ulikosana na Tina?
Huwa mimi na yeye hatupatani kwenu.
Na sasa hivi wajishughulisha na nini?
Sitaki kufanya kazi yoyote, nataka kwenda college.
Haina shida, kamsalimi unaenda kupatana naye sasa hivi.
Ni kijana kama wewe. Nimwambie amesalimia shemeji yake.
Ndiyo, anaitwa nani?
Beka mwana wa mizimu.
Sitaki ushemeji kama huo.
Mbona sema hivyo?
Chungana nao kijana, maana atakuletea shida.
Huo ni uongo. Mbona Beka tu ni mtu poa.
Ni sawa kama umeamua hivyo, ila atakukuta tu.